Nitasoma Yeremia chapter 1 verse 6, 7 na 8. Biblia inasema, "Ndipo niliposema, E Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. 8. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana." Ya kwamba tuache vijisababu, kutoa excuses ikikuja kwa mambo na kumtumikia Mungu. Because wakati ambapo unamtumikia Mungu, wakati ambapo unahubiri, wakati ambapo unasaidia, wakati ambapo unafanya kazi ya Mungu, sio wewe utakuwa unafanya, bali ni Roho wa Bwana atakuwa anafanya ndani mwako. Wewe utakuwa unatumika tu kama chombo. Kwa hivyo hii mambo ya watu kutoa ma excuses tuache. Some people wanatoa excuses ili ya kwamba Mungu atume watu wengine hao waendelee na shughuli zao. Lakini nataka kuambia ya kwamba kama Mungu ameamua ni wewe, ni wewe. Tazama mtu kama Yeremia anasema ya kwamba anaambia Mungu ya kwamba ati anaambia Mungu ya kwamba yeye ni mtoto mdogo, hajui kuongea. Lakini Mungu anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Kwa hivyo wakati ikikuja kwa mambo ya kumtumikia Mungu, watu wa Mungu tuache excuses. Tuache ya kwamba kujiweka busy, tuache ya kwamba kujifanya ya kwamba hatusikii mwito ulio ndani mwetu. Wakati ambapo unagundua kuna mwito ndani mwako, tafadhali react, take an action, naye Mungu aliye juu mbinguni atafanya nini? Atatimiza hitaji la moyo wako. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka nikusihi ya kwamba usiwe mtu wa kutoa excuses. Mtu kama Musa pia alijaribu kutoa excuses, lakini baadaye Mungu alimtumia. Kwa hivyo tafadhali, let us avoid excuses when it comes to the work of God.